Furaha. Furaha ni jumla ya mambo au hisia zinazopelekea mwili kuwa katika hali ya utulivu na tabasamu. Furaha hupatikana kutokana na jumla ya mambo kadhaa yaliyopangwa na muhusika ambayo ni kama vipaumbele vyake katika maisha yake ya kila siku. Furaha imekuwa ni kitu ambacho kinasakwa na wengi usiku na mchana. Watu wanahangaika, wanahuzunika, wengi wanalia kusaga meno na kupiga magoti kila sehemu. Furaha imekuwa kitu ambacho kinatesa wengi sana. Kwa kutokana na hali hiyo, nimeona kuna haja kubwa ya kuzungumzia furaha, namna gani tutaipata furaha ya kudumu, tunawezaje pia kuondoa huzuni zetu na kutetea faraja mpya ambayo labda tuliipoteza siku fulani hapo nyuma. Furaha imekuwa kitu adimu. Ukosefu wa furaha ya kudumu umeharibu kazi nyingi sana. Mtu anafanya tu kazi, lakini moyo, morali haipo. Kukosekana kwa furaha kumeua ndoto za watu wengi. Mtu alianza jambo lake vizuri, lakini hatimaye akaishia njiani kwa sababu furaha imetoweka. Alilolianza ameshindwa kulimaliza. Ndoa nyingi huvunjika pale wawili hawa walikubali kufungamana nafsi na roho, miili kwa kitu kimoja, lakini furaha inapoondoka watu hujutia ndoa yao, wakatamani hata kila mtu aende njia yake. Na watu wengine pia kuongea maneno mabaya zaidi kwamba najuta kwa maisha yangu kukuwa na mtu kama wewe. Na wapo wengine ambao walijiua kwa sababu ya kukosa furaha. Kwa bahati mbaya, furaha pia imeeleweka vibaya na watu wengi. Kuna watu wanaodhani furaha inapatikana kwa nje ya miili yao. Yaani wapo wanaoisaka furaha nje ya miili yao. Na hapo watu wengine wanategemea furaha wataipata kutokana na mtu. Mtu atakupatia furaha. Kwa wale ambao wanadhani furaha wanaipata nje ya miili yao, ni watu ambao kila siku wanahangaikia na mali, wanahangaikia vitu, wanahangaika kwenda clubs, wanahangaika kununua vitu vya gharama kubwa, kununua magari, kununua nguo, labda vyakula, au kwenda outing fulani fulani, wakiamini vitu vya nje vyote hivi vikitupa furaha ya muda mrefu. Bahati mbaya, kila alilofanya baada ya muda fulani anakuta alichotegemea sicho alichokipata. Na wapo wengine wanaofikiria furaha atapatiwa na mtu fulani, labda mchumba wangu akinipa kitu fulani nitafarijika, au nikiolewa na fulani nitapata furaha. Kwa wapo waliodhani furaha unaifungamanisha na watu au unaifungamanisha na vitu. Basi hapo ndio tatizo linapokuja. Labda ni kwa nini niongelee furaha? Kwa nini tunaongelea furaha leo hii? Tunaongelea furaha ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu unapokuwa na furaha katika kazi unayoifanya, tunasema utaongeza uzalishaji, utaongeza ubora wa bidhaa zako, na hatimaye soko litakuwa zuri kabisa upande wako. Kwa hiyo kuna haja ya kuongelea furaha ili tuweze kuboresha ufanisi katika makazi yetu. Lakini pia kuongelea furaha ni kusaidiana pia mtu asiumizwe kirahisi. Isiwe rahisi kuumizwa, kwa sababu unatambua watu walivyo na wewe jinsi ulivyo. Watu watadharau watu na wewe huwezi kujidharau mwenyewe. Kwa hiyo utaamini furaha ipo ndani yako, sio kutoka nje ya mwili wako. Kwa hiyo utajitambua na utaumizwa kirahisi. Lakini pia ukishafahamu furaha inapatikanaje, ipoje, hautowategemea watu wengine kukupa tabasamu. Yes, na hapo utakuwa ni kitu kizuri sana. Utakuwa umefanyia amani, umefanyia haki nafsi yako. Lakini pia utafanya yale ambayo unayapenda tu. Hutapoteza muda kuyafanya yale usiyoyapenda, kwa sababu kuna watu wanasema penda unachofanya. Mimi nakwambia hapana, ni bora ufanye unachokipenda, kwa sababu unaweza ukapenda unachokifanya kwa sababu unamfanyia mtu, una namna inabidi ufanye, vinginevyo utafukuzwa kazi. Lakini unapofanya unachokipenda utakaa muda mrefu, utavumilia na hatimaye tabasamu halitatoweka usoni mwako. Kwa kufahamu furaha inapatikanaje, utadumu kuyafanya unayoyapenda, sio kudumu katika kupenda unachokifanya. Lakini pia ukiwa na furaha nzuri ya muda mrefu.